Mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa hili la wazi ambalo linajadili changamoto na mafanikio katika safari hii ya maisha ya kimwili na kiroho pia. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana, jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Nikukaribishe katika mjadala huu mfupi. Je, unawafikiriaje watu ambao mara nyingi unawakuta baa ama kwenye pitapita zako unawakuta kama vile wamejikatia tamaa, iwe kwa ulevi, iwe kwa umalaya ama kujiuza miili yao? Na hapa nataka nizungumze na wewe kuhusiana na mambo machache kuhusiana na watu hawa. Mara nyingi tumekuwa tukiwahukumu watu ambao tunawaona baa, wanajiuza wengine miili yao, wengine wameendekeza ulevi, wengine wapo katika uraibu wa mihadarati na madawa ya kulevya kwa ujumla. Kwa hiyo wito wangu ama kile ambacho leo nimekuletea ni kwamba watu hawa wengi wao wamekata tamaa kwa sababu ya kukosa mtu wa kuwashauri ama waambatane na nani. Na kati yao ukichukua watu 100, watu 40 wote wamejaribu kuomba ushauri kwa watu na wakatupiliwa mbali, wakaonekana watu hawana cha kuwasaidia. Na wengi kundi iliyobaki ni watu ambao walisita kuomba ushauri kwa watu kwa kuonekana kwamba wanajichoresha matatizo yao. Lakini kumbe tunalo jukumu mimi na wewe, watu hawa kutowaona maadui. Yawezekana kuna watu ambao tunawaona katika maeneo ya baa, katika maeneo madanguro na nini vitu kama hivyo, na tunawasema vibaya. Tunalo jukumu la kuwasaidia watu hawa. Kati ya 10 tunaweza tukapata watu 5 ama 4 ambao tukawaokoa katika hali hizi. Pengine hawajapata mtu sahihi wa kuwashauri, pengine tunawahukumu na kuwapeleka kwenye kundi ambalo wao hawajafikia. Na baada ya kuwasema vibaya, wengine wamekata tamaa kwa kukosa marafiki na wakaamua kurudi katika hali hizo ambazo tumewasukumia. Mimi na wewe tunalo jukumu la kuwasaidia watu hao. Usimhukumu mtu ukimkuta amezama katika ukahaba. Usimhukumu mtu ukimkuta ni maraya wa kupindukia. Unayemkuta kaamua kuwa katika uraibu wa mihadarati ama madawa ya kulevya kwa ujumla. Usiseme neno la kuumiza ama la kukatisha tamaa kwa mtu ambaye ameingia moja kwa moja katika hali ya ulevi, kwa sababu katika jambo hilo pia kuna ameingia kwa sababu amekosa mtu sahihi wa kumshauri ama kubeba matatizo yake. Tujitahidi kuvaa viatu vya watu hawa ili tuweze kuvuka nao. Tunaweza tukawahukumu na kuwaona ni watu wabaya sana ambao hawafai hata kutusogelea. Kumbe sisi ni wabaya kuliko wao, ila hatujapata nafasi ya kuingia katika maovu yao. Na wao ni watu wema zaidi ya sisi. Yawezekana hawajapata nafasi ya kuja katika eneo hilo tulilosimama. Kuna watu ambao tumewakataa hata wasiingie katika nyumba zetu za ibada kwa sababu ni watu ambao inaonekana walioshindikana. Je, majukumu yetu sisi waenda mbinguni ni kufanyaje? Kama si kurudisha hao waliopotea, kama si kuwatia moyo hao ambao wamekata tamaa, kama si kuwarudisha hao mabinti ambao wameamua kujiuza miili yao kama sehemu ya biashara pekee ambayo inawaingizia kipato. Turudi sasa tuliokoe taifa hili, maana leo unaona linatokea kwa mtoto wa mwingine, lakini kisasi hakimwachi mtu salama. Yawezekana pia watoto wako wakaingia katika kundi hili, maana hawa watakuwa wamekomaa na wanaweza wakapita na kundi la watoto wako ama watoto wa jirani yako. Ni mimi mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Unapotafakari haya, uwe na siku njema iliyobarikiwa na Mungu. Asante na kwaheri.